I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. My name is Kigelegele Yanga aka Kigelegele Gamondi. Gamondi Day imeshaanza.
Wewe nataka niteteme,
Gamondi Day imeshaanza. Ni mwendo wa kuenjoy, ni mwendo wa kufurahi, ni mwendo wa kuvimba na kutakata kwa raha tunazozipata kutoka kwa klabu yetu ya Young Africans.
nataka niteteme kidogo. Nataka niteteme mpaka chini. Nataka niteteme.
Kama unavyojua saizi tupo kwenye wiki ya Gamondi Day. You know what I'm saying?
Yeah.
Gamondi Day. If the moment is come and me Kigelegele Gamondi Day, if I'm coming here Dodoma Jiji, I'm coming in order to prepare to prove.
Leo magoli mangapi?
Gamondi,
Yes, listen.
Gamondi kwako ni kocha wa namna gani? Unaweza kuzungumzia?
Gamondi tangu anakuja, just wait my sister, don't kunikabia kwa juu.
Nampenda.
You know what I'm saying?
Okay, thank you.
Nampenda.
Gamondi tangu anakuja, tangu anachukuliwa kuja Young Africans, ilibidi na mimi mwenyewe nilisema kabisa, Gamondi anatoka kwenye nchi ambayo inamiliki kitu ambacho tunakuwa tunakihangaikia, inamiliki kombe la dunia.
Nampenda bebi wangu Gamondi. Wewe Gamondi ni bebi wangu.
Kwa hiyo kama ni kombe la dunia, kama anamiliki kombe la dunia Miguel Gamondi kutoka Argentina, ndio maana mimi nikawaambia kwamba sasa tumepata kocha ambaye anaendeleza pale kocha aliyetoka alipoishia, na kweli alipoishia Nabi, Gamondi amekuja ameendeleza. Nabi alishia fainali ya Caf Federation wanasema, alivyoondoka huyu alivyokuja akatupeleka robo fainali ya klabu bingwa, katupeleka robo fainali ya klabu bingwa, na tulikuwa tunaenda nusu, isipokuwa kwa utashi tu wa watu wa namna gani wakatufanya sisi tusiende nusu fainali. Kwa hiyo sisi Miguel Gamondi ni kipimo sahihi cha maono ya kiongozi wetu, rais wetu Engineer Hersi Said. Rais Engineer, jicho lake, maono yake amejaliwa kuona kwamba nimepata pengo hili, ni nani mbadala sahihi wa kuziba pengo la huyu? Akiondoka Nabi anakuja nani? Akiondoka Mayele anakuja nani? Akiondoka sijui Bangala anakuja nani? Ndio maana unatuona sisi tunaendelea kuenjoy na kutamba, kwa sababu kila kiongozi anayesimama katika klabu yetu amesimama pale kwa sababu alitakiwa kuwapo pale.
Bwana Azizki leo kaweka kamba mbili.
Na mimi Azizki nilikuwa natoa assist zangu za kimoyomoyo kwenye kule jukwani, nilikuwa natoa assist zangu naelekeza kiimani kwa maono. Kweli mwisho wa siku nikaona Azizki kapata penati kaweka. Clement Mzize anatoa assist ya maana kabisa kwa mtu mwenye uhitaji kabisa, anaweka wa na Azizki naye akasema hii nafasi ni maua, hii pasi ni upendo. Kiatu sisi Young Africans tunabeba ubingwa na kiatu tutachukua. Wale wenzetu wale wengine labda wachukua kiatu pekee cha Rose Muhando.